Mtazamaji wa Lokoma TV, Alphard namba T 569 DVC ndio imefika maeneo haya ya viunga vya makao makuu ya TFF pamoja na Alphard nyeupe namba T 564 namba ECM zimefika hapa. Bila shaka ule muda ambao tulikuwa tunausubiri wa msafara wa Feisal Salum Feitoto ndo huu umewasili majira haya ya saa 9 na dakika 21. Ikumbuke kwamba leo ndo tarehe ambayo kusikilizwa tena shtaka ama kesi ama jambo la kimgogoro wa kimkataba baina ya Feisal Salum Feitoto pamoja na klabu yake ama mwajiri wake klabu ya Yanga. Kwa mbali kabisa unaona hiyo ni picha kamili ya kusubiri kuona Feisal atashuka upande upi na atasema nini na atazungumza kitu gani na sisi wanahabari ambao tumekwisha kufika hapa. Kwa mbali unaweza kushuhudia dereva wa gari, gari imetikisika bila shaka. Tunasubiri kumwona Fei akifungua mlango na kutoka. Hii ni sauti ya Isike, lakini nipo na kameramani Nondo kabisa, si mwingine mwite Kisingo Grafa. Lakini pia wanahabari wamejitokeza tangia asubuhi ya majira ya saa 4 tumeshafika hapa. Ilikuwa ni katika nafasi ya kuona nini ambacho kinaweza kufanyika. Sasa ni tunasubiri hapa kumwona Feisal anashuka akiwa pamoja na mawakili wake, akiwa pamoja na wanasheria wake. Tutasubiri kumwona hapa shangazi Fatma Karume ni sehemu ya jopo la wanasheria ambao wamekuwa wakimsimamia kwa nafasi kubwa sana. Unaweza kuona kwa mbali ambacho kinaendelea. Bado kuna gari Alphard nyeupe na yenyewe pia imefika hapa. Huu ni msafara ambao hakika bila shaka utakuwa na muhusu Feisal Salum. Tulifika asubuhi hapa, lakini tukapewa taarifa za ndani kwamba hili swala halitokuwa saa 4 asubuhi, ila hili swala litakuwa saa 10 jioni. Na kwa majira haya unaweza kushuhudia namna ambavyo hii ni 9 dakika 23. Tafasiri ya mafasiri ni kwamba swala hili litakwenda kusikilizwa hayo majira ya saa 10. Na ikumbuke pia wanasheria kwa upande wa klabu ya Yanga ikiongozwa na Simon Patrick wanaweza kuwa sehemu ya hii safari. Nataka nishuke ili nipate picha nzuri ya msafara. Naam, unaweza kushuhudia namna ambavyo Kisingo Grafa anafanya kazi yake kukupatia picha iliyong'aavu. Hiyo ndo Alphard namba T 569 DVC ambalo hakika litakuwa ni sehemu ya kuwa kwenye msafara. Tunataka tusubiri kuona, je, Feisal atashuka na shangazi Fatma Karume ama atashuka na nani? Jambo la kusubiri na kuona. Lakini pia kingine ambacho nimekitazama hapa na ambacho kinawezekana, naweza kuona namna ambavyo Alphard nyeusi ikiwa imetulia kabisa hapo. Hiyo ndio gari ambayo kwa kadiri inavyoonekana ndio gari ambayo imembeba Feisal Toto ambaye ana kesi ama na mgogoro wa kimkataba na waajiri wake klabu ya Yanga, na hili swala limekuwa linapanda shuka nyingi sana. Watanzania kuna wakati wanatamani sana kuona hili swala likifika mwisho, likihitimika kwa usalama na kuacha kila pande ikiwa na usalama mkubwa. Hiyo ndio Alphard ambayo imebeba Feisal. Hakuna ambaye anapenda kuona swala hili likiendelea kwa maslahi mapana ya mchezaji Feisal Salum ambaye huyu ukiacha kuwa ni mwajiriwa wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mchezaji mwandamizi wa timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo bila shaka taifa itakuwa linamhitaji kwa kadiri ilivyo vikubwa. Ikumbukwe mwezi wa sita Feisal anakuja kuitumia timu yetu ya taifa. Tusubiri kuona atashukia upande gani. Ambako tunaendelea kupata nafasi ya kuona wanasheria Mawakili, jambo la FEISAL tayari limefika sehemu ambako tutapata kujua leo ni nini mbivu kuhusiana na swala hili. Watanzania wanasubiri kujua hatima ya mchezaji FEISAL Salum, lakini pia hatima ya taasisi ama club ya Yanga. Magari yanazidi kushamiri, wanasheria gwiji kabisa, mwanasheria msomi Alex Mgongolwa na huyo taratibu wanawasili katika viunga hivi vya makao makuu ya shirikisho la mpira Tanzania TFF. Ishara ni kwamba jambo limekaribia kwa jambo. Salama mzee. Na unaweza kushuhudia namna wanasheria wanavyopokeana, suti zimewiva, mokaskali na wakiwa na bashasha. Sisi ama club ya Yanga. Magari yanazidi kushamiri, wanasheria gwiji kabisa, mwanasheria msomi Alex Mgongolwa na huyo taratibu wanawasili katika viunga hivi vya makao makuu ya shirikisho la mpira Tanzania TFF. Ishara ni kwamba jambo limekaribia kwa jambo. Salama mzee. Na unaweza kushuhudia namna wanasheria wanavyopokeana, suti zimewiva, mokaskali na wakiwa na bashasha. Sisi ama club ya Yanga. Magari yanazidi kushamiri, wanasheria gwiji kabisa, mwanasheria msomi Alex Mgongolwa na huyo taratibu wanawasili katika viunga hivi vya makao makuu ya shirikisho la mpira Tanzania TFF. Ishara ni kwamba jambo limekaribia kwa jambo. Salama mzee. Na unaweza kushuhudia namna wanasheria wanavyopokeana, suti zimewiva, mokaskali na wakiwa na bashasha.
Yes. Hivi ndivyo mawakili wa FEISAL pamoja na FEISAL mwenyewe wakifika katika eneo hili. Yes, FEISAL huyo pamoja na mawakili wake wakifika katika makao makuu ya TFF, wote wakila kanzu. Hao hapo wanafika bado katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanakwenda kusikiliza shauri la mwisho, na leo ndio siku ya hukumu ya mchezaji FEISAL Salum pamoja na klabu ya Young Africans. Na hivi ndivyo ambavyo Young Africans na wenyewe chini ya mtendaji mkuu Andre Mtine wakifika katika eneo hili.